Mnatoboaje?
Mamelodi sisi kwetu ni watoto kabisa, japo wao wamefika mbali hivyo, lakini sisi bado tuna changamoto, tunajivutavuta hivi mdogo mdogo mpaka mwisho wa siku tutafika.
Eh?
Hata kama tucheze Mamelodi sijui Al Ahly nini, ipo siku tu.
Bana, nataka nikupate comment yako ujio wa Tuisila Kisinda TK Master amerudi nyumbani. Sauti kidogo tuongeze.
Ni kweli huyo jamaa amekuja kupima umri wa wachezaji wetu wa Kibongo.
Umri wa nani? Umri wa nani?
Nani Onyango.
Wote mabeki wote, mabeki wote.
Onyango karudi, lakini nasikia Onyango saizi kazi ndo imekuwa kubwa zaidi.
Onyango hapana, Tuisila ana uwezo wa ajabu sana kwa sababu ana tabia moja ya kupima yani umri wa wachezaji kama ana miaka 60 au ana miaka 40 au ana miaka 25, hapo ndio itafahamika zaidi.
Hana lolote, anamjua kwa Tuisila.
Anawapima tu,
Kwa sababu jamaa yuko vizuri na ana kasi, ana talent, yuko vizuri kwa ujumla.
Kwa hiyo Onyango ana miaka mingapi wewe?
Ah, yule babu kabisa yule. Babu kabisa.
Ana miaka mingapi?
Yule inawezekana akafika hata 45.
Ah, chama siala. Ana miaka mingapi Onyango?
Onyango ana miaka 60 kwa ujumla, ila isipokuwa mwenyewe ka udanganya umma, ila mwaka huu atakipata cha mtema kuni kwa sababu ameshafika mzee mwenyewe, mzee Tuisila Kisinda TK Master.
Bana, mwezi wa 10 mtakutana nao, mtachomoka. Pale pana Fili,
Kama kawaida, baada
Mengi mengi mengi.
pana Onyango. Wewe unasemaje?
alivyoisha Mayele ataanzia
Mengi.
wala hakuna tabu.
pale pale.
Mayele yupo, Mayele yupo, Mayele yupo, waambie Mayele yupo.
Hebu tuinamie kwenye mic kidogo. Unasema Mayele? Mayele. Ah, Mayele sasa si wamesema sasa kidogo ameanza kushuka shuka kidogo ile.
Anashuka wakati moto
Wanamjua, wanamjua, wanamjua.
Aliwapiga zalani kwa sababu wanasema ni wabovu kidogo.
kupanda, moto unazidi kupanda. Mayele tayari, yani anazidi kuwachomoza tu Mayele.
Wanamjua.
Wanamjua kazi ya Mayele bado wanaijua.
Wanamjua.
Okay, sawa. Mnaona kuna kuchukua ubingwa tena wa ligi kuu msimu huu?
Mwaka huu tunachukua makombe yote.
Hilo kawaida, hilo kawaida, hilo
Tunataka tuweke
Makombe yote.
kawaida, sio mwaka huu tu, mpaka miaka 6 mbele, miaka 6 mbele, hilo lipo kabisa kabisa.
Miaka 6 mbele. Kabisa. Leo mkikutana na Simba pap anakufa ngapi?
Ataogopa Simba, lazima akimbie hata 7. Lazima afe 7.
Hebu tusogee kwa pamoja hapo.
Lazima afe 7.
Ape 7. Simba huyu ya Fili.
Huyo huyo ambao unamjua wewe mbele za Mzee Onyango.
Simba ya Onyango, ya Otara, ya Chama.
Mpaka Anonga, mpaka Anonga.
Wakati anafungwa zile 2-1, Otara yuko, Onyango yupo, wote wapo.
Shughuli inakuwa ngumu kweli kweli pale kwenye safu ya ulinzi. Mlikuwa mnasema safu ya ulinzi haijakamilika, shughuli imerudi. Mnasemaje wananchi?
Onyango bwana pale yupo na Tuisila pia karudi.
Unamaanisha nini kusema Tuisila kabla?
Shughuli anayo, shughuli anayo.
Anajua.
Shughuli anayo.
Kwani Tuisila ana nini?
Tuisila ni mtu mbaya, yeye mwenyewe anajua. Tuisila ni mtu mbadi.
Bana, wanasema kule amefeli. Kule wanasema amefeli.
Ah, waongo hao, waongo bwana. Hao tunajua siku zote wapinzani ndio maneno yao hayo.
Kabisa.
Ile ndio dawa yao, yule ndio anaitwa mwarobaini.
Kabisa.
Mwarobaini.
Yule ndio mwarobaini.
Sasa amesema mliwapiga zalani kwa sababu wale kidogo ni wabovu, sio kipimo sahihi. Nyinyi mnasemaje?
Hayo yote maoni yao.
Mayele akapiga trick pale.
Hayo maoni yao na hawezi kukataliwa.
Leo tunakifanya wanachokitaka wao.
Mnafanyaje leo?
Leo tunakifanya wanachokitaka. Leo kila mtu anafunga. Leo kila mtu anafunga. Leo wataka tufunge 12 kwa sababu 4 ndogo. Leo tunafanya wanachokitaka wao.
Hapo tuna deni magoli yetu matatu pale yamekataliwa. Kwa hiyo ina maana leo kila goli moja tutazalisha goli jingine.
Kabisa.
Lakini nyinyi mnaona kwamba zalani ni kipimo sahihi kwenye michuano mingine ya klabu bingwa barani Afrika?
Hizi ligi za mabingwa, hizi ligi ya mabingwa, hizi ligi sio kama ligi yetu.
Lakini wenye ligi yao si Simba bwana ndo wana muda mrefu.
Wao sio ligi yao, hii ligi ya mabingwa. Ina maana kila bingwa anakuwa anashiriki.
Ligi ya mabingwa.
Hata yule Zara anakuja kucheza leo hapa, yule bingwa.
Bingwa mwenzenu.
Kwa hiyo tunapambana mabingwa kwa mabingwa.
Kabisa.
Wasiseme kila sio kipimo chetu.
Tuzungumzie kwenye ligi kuu. Unaona mwaka huu pia mtachukua ubingwa bila kufungwa?
Mapema. Mapema.
Kwa nini? Kwa nini unasema mtachukua bila kufungwa?
Ndio kikosi bora, yani Yanga ndio timu bora na ndio ina kikosi bora na haijawahi kufungwa mechi 42, hatujawahi kupoteza. Sasa kwa nini tupoteze?
Na sasa hivi sisi hatuhesabu pointi, sasa hivi tunahesabu mechi ambazo hatujafungwa. Pointi sasa hivi tumeachana nazo. Pointi hatatuhesabia wao.
Wanasema pale kileleni mpo kwa muda tu, wenyewe wanakuja, mnyama anakuja.
Na tuletee makoti, kuna baridi, kileleni kuna baridi. Baridi nyingi sana.
Juzi tu. Point si sawa? Utofauti si ni magoli.
Ndio tupo juu sisi sasa.
Sisi tupo juu.
Na mchomoki pale.
Pale hatuchomoki. Si kama mwaka jana tu, au nani anabisha?
Bana, Profesa Nabi, kocha wenu, ni nani wa kumlinganisha hapa kwenye ligi kuu? Anaweza kafight na nani? Nikisema
Waseme wao, kwa sababu tukisema sisi leo watasema sisi labda tunaongea sana.
Pep Guardiola, shughuli ya Pep Guardiola simeiona Pep Guardiola mnene.
Kwa sababu wao kila msimu unasikia, wao kila msimu wanakopa makocha. Watu wanakopa hela, wao wanakopa makocha. Wao umeona wapi mpira huo?
Haogopi shughuli ya Mgunda.
Na sio kweli.
Malawi kule aliwafanya mbovu wale.
Ana maajabu.
Hatuwezi kuogopa kocha akukopa bwana. Wewe unaogopa wapi bwana mkopo?
Yaani baba Yanga inampiga mtu kama ngoma.
Kama ngoma.
Kama ngoma. Yaani Yanga inapiga mtu kama ngoma.
Sasa tufanye kama kesho mnakutana na Simba. Mnachomoka nyie?
Kesho mbali watuombee saa moja ya leo wagairisha au zalani walete wao.
Kesho mbali, wewe tukimaliza wewe tuunganishe nao.
Kesho mbali, yani leo kesho mbali.
Unasemaje?
Saa moja leo wagairisha au zalani walete Simba.
Mwashone.
Mapema tu mbona?
Simba ya Firi, Simba ya Chama, Simba ya Onyango.
Bwana, hamna kitu hapo.
Hamna kitu kabisa.
Hamna kitu hapo.
Leo ngapi sasa?
10.
10.
Leo tunafanya wanachokitaka wao. Si nne wamesema mdogo? Leo sisi tunafanya wanachokitaka wao.
Wafurahi.
Kila mtu anashinda leo.
Bana, shukrani sana.
Saluti.
Ni ripoti kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mechi hapa itapigwa Yanga dhidi ya ZALAN katika mchezo wa marudiano, mchezo wa awali ambao Yanga alipata ushindi wa magoli 4-0, Fiston Kalala Mayele akitoka na hat-trick, na hiyo ndio hali halisi nje ya uwanja Benjamin Mkapa. Mashabiki tayari wakiwa tayari wamefika hapa, si wengi sana lakini tayari wanaonekana kuanikiza na wengine tayari wakiwa wameingia ndani ya uwanja.